Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa upande wake yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo sasa hoja ya kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua imewasilishwa kwenye bunge la kitaifa, na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba yule ambaye ni seneta wa Tana River, namzungumzia Mheshimiwa Danson Mungatana, amewasilisha hoja ya kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua, na ambapo sasa huenda sasa njama ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua uongozini imeanza sasa, na ambapo viongozi wa upande wa Kenya Kwanza wametoa maoni yao, wengi wakiunga mkono hoja ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua kutokana na siasa zake ambazo ameeneza katika eneo la Mlima Kenya. Na kulingana na wabunge wanasema kwamba Rigathi Gachagua ameeneza siasa za ukabila na kwa hivyo anafaa kuweza kuenda nyumbani mara moja. Lakini baadhi ya Wakenya wametoa maoni yao wakisema kwamba endapo Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, basi Rais William Ruto pia anafaa kuweza kuenda nyumbani, kwani wote wako na makosa na kwa hivyo wote waliweza kuteuliwa kwenye tikiti ya chama cha UDA, na kwa hivyo kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, basi William Ruto pia anafaa kuenda nyumbani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Rigathi Gachagua anabanduliwa na wabunge, je, pia Ruto anafaa kuweza kuelekea nyumbani ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.